Afisa yeyote, mwalimu yeyote atakayejaribu kufanya udanganyifu kuanzia 2023, hakika hakika lazima ufungwe. Na maafisa elimu mnajua, tunasema na tumekuja kutangaza, walimu wetu wapendwa, walimu wenzetu, kufanya udanganyifu kwenye mitihani ni kosa la jinai. Tunawaomba sana na kuwasihi, hakikisheni tunasimamia mchakato wa ufundishaji ili wanafunzi wapate umahiri ili waweze kumudu kujibu maswali yao kikamilifu badala ya kufanya udanganyifu. Afisa yeyote, mwalimu yeyote atakayejaribu kufanya udanganyifu kuanzia 2023, hakika hakika lazima ufungwe, lazima ufungwe. Biashara ya kusema kwamba muangalie nyuma yake kuna watu waliomtegemea, unajua nini, CWT wanaweka nani mawakili kumtetea. Katibu wa CWT, mama yangu, dada yangu, tunakuomba ukisikia mwalimu ameiba mtihani usimletee wakili, kwa sababu na wewe tutakuchukia bure, tutakuchukia. Haiwezekani watu waibe mitihani wafanye nini, alafu anawekea wakili ili iweje? Ameiba kweli, ameiba. Kwa hiyo nawasihi viongozi, we are very bitter kwenye udanganyifu. Tusijaribu na tuwasihi na kuwaonya wenzetu, hata wale wanaokwenda kusimamia mitihani wasishiriki matendo yoyote ya kufanya udanganyifu. Kwa kweli, uionee huruma kwanza familia yako, ndio sisi tukuonee huruma. Sasa leo tunatoa maelekezo ya aina moja ya kusimamia, namna ya kusimamia mambo ya kusimamia nchi nzima, ili kuanzia sasa tutaona sasa nani hawezi kuendana na maelekezo ambayo yanatolewa. Bila kuwa na viongozi mahiri wenye weledi, wanaoumwa na matokeo, wanaoumwa na hali ya shule yake kuwa mbaya, kata yake kuwa mbaya, wilaya yake kuwa mbaya, hatuwezi kufikia malengo tuliyojiwekea kitaifa. Tumeaminiwa kwamba ni sisi tunaweza kuwabadili wanafunzi, watoto wa Kitanzania kuwa rasilimali bora ya kuendeleza nchi yetu. Ni sisi. Haiwezekani afisa elimu kata kwenye kata hayupo mwaka mzima, hayupo, kata inaenda tu, unategemea matokeo yanatoka wapi? Hakuna anayefanya ufuatiliaji hata mmoja. Ukiwa na maafisa elimu kata 50 hawapo, huo mkoa upo haupo? Hakuna mkoa, kwa sababu pale kwenye kuna daraja halipo, tunavukaje?